Kinachoendelea mtandaoni sasa hivi kwa maana ya Twitter pamoja na Instagram ni story kubwa ambayo inahusu ugomvi kati ya Burna Boy na Davido. Wote hawa ni wasanii kutoka nchini Nigeria, na weekend hii wote wamejikuta wanakutana katika klabu moja maarufu sana huko nchini Ghana ambayo inaitwa Twist. Sasa kama ulikuwa unamfuatilia Davido kwenye akaunti yake ya Instagram, alikuwa ana promote sana hiyo, akisema kwamba atakuwepo Ghana weekend hii na vitu vingine kama hivyo. Burna Boy sikuona, hata ukienda kwenye Instagram yake post yake ya mwisho ni kama wiki kadhaa zimepita hivi hajaposti, au sio bwana? Sasa kilichotokea ni kwamba Davido baada ya kuingia kwenye hii klabu ambayo kama nilivyokueleza inaitwa Twist kutokea huko nchini Ghana, muda mchache baadaye Burna Boy naye akaja kuingia na timu yake, kitendo ambacho kaja kusababisha ugomvi mkubwa sana kuzuka. Na sasa hivi kuna video ambazo zinasambaa mtandaoni zikimuonesha Davido akiwa anatoka kwenye hii klabu amekasirika, alafu wale watu wake timu yake wanamshikilia na nini bwana hivyo usimind na nini. So inadaiwa kuwa walipigana huko ndani kwa kile ambacho kinaandikwa na reporters wengi kutoka Ghana na Nigeria pia wanafanya coverage ya hii story kwa kiasi kikubwa, ukizingatia ni story kubwa sana kwa sababu Davido na Burna Boy beef yao imekuwa wazi sana kwa muda kidogo. Huku Twitter tumeona wakishambuliana, wakitweet vimafumbo kuonesha kwamba wanapigana vijembe vya hapa na pale, na Davido alishawahi kuongea mpaka kwenye interview ambayo alifanyiwa na jamaa mmoja anaitwa Ebuka. Huyu ni mtangazaji ambaye amekuwa akitangaza kwa muda mrefu karibia Big Brother zote za Nigeria, au sio? So alifunguka kusema kwamba anahisi ama anaona kabisa kuwa Burna Boy na Wizkid ni kama wame team up, wameungana hivi kumwataki yeye wampoteze na vitu vingine. Sasa hiyo ikaendelea kuamsha zile hisia za bifu ambayo ipo na kutoka kwenye mitandao na kuletwa sasa na mashabiki nao wakaanza kuipokea, hizi teams zikaanza kureact kwa maana ya team Davido na team Burna Boy. Sasa nilikuwa naangalia kuna reporter kutokea nchini Ghana, by the way, alikuwa anaelezea kwa sababu yeye alikuwepo sehemu ya tukio, kwa maana ya kwamba alikuwepo club wakati hii issue inatokea. Nitamnukuu kile ambacho amekiongea. Anasema, "Immediately I saw Burna and his boys. I told a friend Burna is looking for trouble and it happened like a movie." Anasema kwamba mara moja nikamuona Burna Boy na timu yake wakiingia kwenye hiyo klabu ambayo Davido pia alikuwepo. Anasema akamwambia rafiki yake Burna anatafuta matatizo, na kweli ikatokea. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwamba kweli kwa uzito wa Davido, Burna Boy hakufahamu kuwa klabu ambayo anaingia ataenda kukutana na hasimu wake, ama aliingia tu kwa sababu maybe hafuatilii vitu, alikuwa hajui kweli, ama aliingia tena kwa lengo la kutaka okay, hicho ambacho kinaweza kutokea na kikatokee, kwa sababu ni klabu, sio? Na unakumbuka Chris Brown na Drake walipigana chupa kipindi kile klabu, ilikuwa ni situation kama hizi hizi, walikutana sehemu moja na nini, vitu vingine vikatokea. So hii imekuwa ni story kubwa sana, na nimeona baadhi ya tweets za watu wa Ghana wengi wakiwa wamekasirika kwamba Burna Boy na Davido wameharibu usiku huu wa Jumapili kwenye klabu hii, kwa sababu kuna watu ambao walienda tu kula good time kwenye hiyo klabu. So kwa hiki ambacho kimetokea ni kama kikaharibu kila kitu, utaratibu mzima, na shughuli pengine zikawa zimeingiliwa za hapo kwenye hiyo club. Kuna huyu mmoja ametweet ameandika, "So my night ended early because Davido and Burna Boy didn't know how to act. Go and your beef in Nigeria, not in Ghana, I beg." So anachokimaanisha hapa ni kwamba usiku wangu umeisha mapema sababu Davido na Burna Boy wameshindwa jinsi gani ya kubehave. Yani unajua kuna ile kweli mnagombana, lakini unafika sehemu basi kuwa mstaarabu au vibana, tulia. Na anasema kwamba beef lenu pelekeni Nigeria, msituletee hayo mambo hapa Ghana. Mwingine ametweet kwa kuandika, "Angry Davido seen leaving Twist after a brawl with Burna Boy and his men." So ameandika hivi akiweka na hiyo video ambayo unaiona hapo ikiwa inamuonesha Davido anatoka club na akiwa amekasirika sana na hawa watu wake kama unavyoona wanamshikashika. Bado hakuna chochote kile ambacho kimepostiwa kwa upande wa Burna Boy, lakini Davido ameenda mbali zaidi kwa kuamua ku tweet ambayo ameileta pia kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameandika tu, "I gonna leave this music for you na." Sasa yuna hili ni neno la Kinigeria ambalo kwa tafsiri ya Kiingereza ni you people, akimaanisha kwamba nitaondoka ama nitauacha huu muziki kwa ajili yenu nyinyi watu, au sio? Na comments zimekuwa ni nyingi sana hapa. Davido anamaanisha nini? Kwamba anataka yani hii pressure ambayo inaendelea sasa hivi inampelekea afikirie masuala haya ya kuacha muziki na vitu vingine, ama ameandika hivi for fun tu kutaka kuwa entertain watu, kwa sababu anajua kile ambacho kinaendelea sasa hivi kimespark conversation huku mtandaoni, watu wakishambuliana, especially hizi timu za pande zote mbili, kwa maana Burna Boy na Davido, lakini kuna wengine ambao wapo tu katikati.
Wao wana play pande zote mbili. So imekuwa ni issue kubwa sana sasa hivi Instagram na Twitter, kila mtu akiandika la kwake kutokana na hiki ambacho kimetokea, ugomvi mzito kabisa kati ya Burna Boy na Davido. Sasa Davido amekuwa anachezea matusi mazito sana. Inaonekana pengine wa Nigeria kuna baadhi ya vitu hawavizimii kwa Davido, kwa sababu naona anayeshambuliwa sana hapa ni Davido kuliko hata Burna Boy. Na kuna jamaa ameenda kwenye akaunti ya Davido wakati ambapo Davido ametweet kusema kwamba ataondoka kwenye huu muziki kwa ajili yenu nyinyi watu. Ameandika tu "It's just a shame for people," akaweka kwenye mabano "Nigerians, to hate Davido this much", kwa maana kwamba ni aibu kubwa kwa Wanigeria kumchukia Davido kiasi hiki. Is it his fault to be the best of what he is doing? Kwa maana ya kwamba kwani ni makosa yake kuwa bora kwa hiki ambacho anakifanya? Is it his fault to come from a wealth family? Ni makosa yake kutokea kwenye familia ya kitajiri? Shame on all of us, aibu kwetu sisi sote. Sasa hapa naanza kuelewa pengine hizi chuki ambazo watu wanazionyesha kwa Davido. Unajua Davido sio self made, eh? Yani yule ametokea kwenye familia ambayo ni ya kitajiri, babake ana pesa nyingi sana, so wengi wamekuwa wanamweka katika kundi la watu ambao hawajapambana ili kutoboa. Yeye alikuta tayari mazingira mazuri, so akaendeleza tu kile ambacho amekikuta, kwa maana ya kwamba kama ni muziki basi hajafanya kwa sababu alikuwa na njaa, ila amefanya kama tu kujiongezea na kufanya iwe kazi yake rasmi, lakini tayari familia yake ilikuwa inajiweza. Na kama unakumbuka kuna moja ya tweet Burna Boy aliandikaga kitambo kidogo kama diss kwa Davido, akasema kwamba haujui kucheza mpira, babako amenunua timu ya mpira, kitu kama hicho. So nadhani pengine hizi chuki ambazo zinaonekana waziwazi kutoka kwa Wanigeria kwenda kwa Davido ni kwa sababu pengine wanamuona ni mtoto wa kishua. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi klasi ya watu wengi wa kawaida hawampendi kwa sababu pengine yeye sio inspiration ama hainspire vijana wengine ambao ni wapambanaji. Maybe inaweza kuwa ni hivyo, kwa sababu nimeshangazwa mimi mwenyewe binafsi kwa hii chuki ambayo naiona huku. Ukipita hata kwenye comments, mfano mzuri kwenye hii tweet ambayo ameiweka akisema kwamba ataondoka kwenye huu muziki kwa ajili yenu nyinyi watu, wengi wanafanya jokes, wanamtania tu. Kwa mfano kuna huyu mmoja ameandika, "Then if you're gonna leave, leave bro. I don't even know what are you singing. We have so many great artists in Nigeria. So who is Davido?" Unaona, so anasema tu kama unaondoka nenda tu, tuna wasanii wengi wakubwa Nigeria. Davido ni nani? Umeona, asilimia kubwa nakutana na hizo comments, yani wengi wakichukulia poa hiki ambacho amekiandika, sio kwamba ni story kubwa sana, wanamuona kama analeta masiara fulani hivi, na wengine wamekuwa wanajibu kwa kuweka vikatuni na vitu vingine kama hivyo. So asilimia kubwa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye akaunti ya Davido ya Twitter. So far bado sijaona chochote kile ambacho Burna Boy amekiweka kwenye akaunti zake zote mbili, kwanza kuhusiana na huu ugomvi ambao umetokea huko Ghana, lakini pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa mashabiki kuhusu huu ugomvi wao ambao umetokea usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Anyway, najua inawezekana umekutana na hii story, tuambie una mtazamo gani? Unadhani hiki ni kitu sawa sana kilichofanyika kati ya Burna Boy na Davido kuleta vurugu ama kugombana kwenye hiyo club ambayo inaitwa Twist huko nchini Ghana? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.